Mohamed Hussein, mmerejea sasa kwenye ligi kuu na mashabiki wenu bila shaka wanatamani kuona mnafanyaje kwenye michuano hii sasa. Labda ungependa kuwaeleza nini juu ya maandalizi yenu na watarajie kitu gani kwenye mchezo wa kesho?
Maandalizi yapo vizuri. Kwa hiyo nachoomba tu wana Simba wote kwa ujumla wajitokeze mchezo wa kesho kama kawaida yao. Nafikiri kesho ni game ambazo mashabiki wanaruhusiwa, kwa hiyo kama kawaida yao wajitokeze kwa wingi, waje kusupport timu yao na waje waone timu yao, kwa sababu ni muda mrefu hatukupo kwenye ligi, tupo katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunarudi na nguvu na tukitambua kwamba ni mechi muhimu ambazo zitatupeleka katika sehemu ambayo sisi tunahitaji.
Maswali kwa nahodha? Yes.
Kapteni, swali linarudi pale pale, ni kama nafanya tu mabadiliko kwamba kocha ameeleza, lakini kazi yake kocha ni kupanga kikosi. Kwa ninyi wachezaji, kosa swali kama umelisikia kwamba mnakuwa mnapokuja kwenye mashindano haya ya nyumbani kidogo mnashuka. Ninyi ndio wachezaji na wewe ndio nahodha, unakuwa na wachezaji, inakuwa ni uchovu au mnakuwa ni kwamba timu mnazokutana mnakuwa mmekamiana? Tatizo liko wapi? Na kama mnajua kwamba mko kwenye mashindano ya kimataifa na bado mnatakiwa kutetea ubingwa ili kuendelea kuwa wa kimataifa zaidi.
Hapana, issue sio uchovu, lakini tunaenda kucheza nao nje, naweza kusema hawatufahamu vizuri na sisi tunakuwa hatuwafahamu vizuri. Kwa hiyo tunaenda kwenye bato tofauti kabisa, lakini tukizungumzia ligi ya kwetu ni ligi ambayo tunafahamiana kila siku, tunakuwa tunarudiana nao kucheza mara kwa mara. Kwa hiyo nafikiri hata mbinu pia tunafahamiana, hata wachezaji moja kwa moja tunafahamiana. Kwa hiyo kuna kule kufahamiana, kwa hiyo kuna ugumu wake kuelekea katika mechi ambazo watu mnakuwa mnafahamiana.
Swali la tatu na la mwisho kwa nahodha. Yes.
Mimi nataka kufahamu mchaka mchaka wa kuelekea ubingwa na uchukuliaji kama wachezaji ambao pia mabingwa watetezi, napokeaje rhythm ile ya kuelekea ubingwa sasa hivi, wapinzani wana drop na nini, kuna changamoto yoyote, kuna nini?
Kwenye swala la ubingwa naweza kusema kila mtu atakuwa acheze mechi zake, kwa sababu ukiangalia sana mwenzako anafanya nini, unaweza kwa focus yako ikapotea. Kwa hiyo sisi kama wachezaji sisi tuna target yetu kwamba kila mechi ambayo itakuwa mbele yetu ni kupata matokeo ya pointi 3. Kwa hiyo ambazo zitatupeleka katika nafasi ambayo sisi tunaitaka, na ili ushiriki klabu bingwa lazima unapata matokeo katika ligi yako ya nyumbani. Kwa hiyo focus yetu ni kupata tena matokeo mazuri kila mechi na kuweza kutetea tena ubingwa wetu.
Asante sana, na kwa niaba ya bodi ya ligi tunawapongeza kwa kufikia hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika na tunatakia kila laheri. Lakini kwenye hili la kesho basi tunazitakia kila